Bwana, kutokea Magomeni Mikumi lilipo tawi la mpira pesa, naungana na Waukae pasi milioni pasi mengi mengi. Hatujaonana siku nyingi mzee wangu, vipi?
Fresh fire moto, wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant pasi na shaka na yote, niko vizuri, niko fire, niko moto kweli kweli, niko Magomeni mpira pesa. Mpira si unajua pesa.
Ndo mwanao Shabani hapa.
Shabani mpira pesa Magomeni ndio kuliko kuwepo mpira pesa, na mpira umebadilika, mpira pesa, mpira pesa.
Mpira unataka mahela?
Yametimia yale yale, na mimi kama nilivyosema gari Simba Ulaya, yale yale Simba Ulaya, mpira pesa ndo maisha.
Vipi bwana? Nimeona mjadala kuhusiana na dabi, kuona kama inaweza ikasogezwa mbele kutokana na ratiba ya Simba. Inaonekana Simba ndo ameomba, ingawaje TFF wenyewe wamesema hawajapokea barua rasmi kutoka Simba kuhusu kusogezwa mbele na nini. Wewe mtazamo wako ukoje kuhusiana na ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi?
Kwanza mimi naona inachelewa. Mimi naona inachelewa.
Hiyo tarehe 16.
Yaani naona inachelewa. Kwanza nilitaka mimi kabla hatujaenda hata Mafinga kwenye uzinduzi wetu wa wiki ya Simba Day, nilitaka kama kuna uwezekano kwanza tungecheza hiyo dabi.
Bana.
Kwa nini nataka dabi bro? Quality nilikuwa naye mimi inanishawishi.
Kikosi.
Inanishawishi. Bro, na quality na naona yani nataka nilione lile pira langu single piano. Single piano kwa sababu na quality ya wachezaji ambao yani mimi wananishawishi. Wananishawishi. Nikiangalia kina Mahena, nikiangalia kina Mahena, nikiangalia kina Soa, nikija nikiangalia pale kati pale ndo na watu wenye unyumbulifu wale, watu wa maana kweli. Yani natamani ianze leo au yani idabi, yani naona kama inachelewa.
Unaona kama watu wanachelewa kuileta timu yao.
Bro, kwa quality tulikuwa naye Simba Sports sasa hivi. Kwanza mimi bwana nimpongeze sana tajiri yetu Mo, tajiri kijana. Sasa hivi kaamua kweli kufanya ubaya ubwela ule wenyewe.
Huu ndio mlikuwa mnautaka huo.
Bro, tumefanya usajili, yani usajili tuliofanya Simba Sports, kwanza nataka niwaambie wana Simba zangu. Usajili tuliofanya Simba Sports ni wa kimataifa zaidi. Target yetu ni kufika finali klabu bingwa. Kwa hiyo tumefanya usajili wa kucheza klabu bingwa. Huo ndo usajili wa barani ya Afrika ambao Simba Sports tumeufanya. Na isitoshe vile vile hata kama Mungu atajalia tumekwenda kucheza ligi za vilabu duniani kwenye timu za mabara, nafikiri unaelewa mabingwa mabara. Kikosi vile vile tunacho.
Cha kucheza ubingwa wa dunia.
Bro, tuna yani sasa hivi timu yetu sasa hivi. Timu yetu jinsi ilivyo. Bro, mimi naona kama inachelewa hiyo dabi. Kwa nini isiwe hata Jumapili hapa hii?
Haiwezekani.
Bro,
Ratiba imebana.
kwa quality nilokuwa naye mimi haina ratiba kubana bro.
Kwa kikosi ulichokuwa nacho wewe.
Kikosi changu kwanza sio kauka nkuvae.
Wewe bwana.
Sio kauka nkuvae. Bro, na kikosi cha watu kabisa wa maana, watu wa maana, watu wa shughuli bin bukuli.
Wewe bwana.
Yaani katika miaka wana Simba, yani sasa hivi ndio miaka hii. Hii ndio miaka.
Yenyewe.
Walioolewa watataka wachike, watoto wadogo watataka wawe wakubwa, wazee wawe vijana. Hiyo ndio Simba Sports ya mwaka huu. Yaani ule ubaya ubwela uko sawa sawa kwa kweli. Bro,
Kila kitu inaenda tofauti mwaka huu.
Yaani mwaka huu mimi mwenyewe binafsi najiona kama nitampita ule mzalamu wa Simba kwa burudani ya Simba Sports.
Kwa unene. Utakulingana na Chiko?
Bro, mi bwana niwapongeze sana kwanza wapenzi na mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Wale ambao tulikuwa tumetulia tukiombea dua timu yetu na usajili ufanyike. Tulikuwa tumetulia, ujue kimya kingi bro ndo kina mshindo. Na ile kula mtu, ile unakula mtoli, unajua ule mtoli ukiupalamia, yani ukiwekewa namna hii. Kwa asiojua ule mtoli, akiuona atataka haraka haraka, mbona una nyama? Yani asiojua, mbona una nyama?
Asielewa.
Asielewa.
Lakini kumbe nataka utulie hiyo.
Lakini kwa sisi tunajua inabidi kula mtoli, nyama ziko chini. Ndio wale tuliotulia tunasubiria zile nyama za mtoli ziko chini, ndio haya matunda tunayoyaona sasa. Mimi bwana kwa kweli nimefarijika sana sana. Usajili mimi unanipa yale maneno yangu yanazidi kukaa kutaradadi yale kwamba ile sijui yale maneno nilikuwa nikiongea mimi yale sasa ndio haya hapa yale Simba sio kuku, sijui Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale mwezi njiwa, ukibeba chizi lazima uchafuke, zomo zomo kuzomola sunga, yani usizalo bajaji ndege tu. Yani ndio naiona hii hapa bro.
No, hii.
Na ukitaka kujua mumo makalio su kalie kichwa. Hii ndio Simba sasa mimi nitanipa kiburi bini bukuli yani.
Mwaka huu utakuwa balaa.
Hatari bro.
Waarabu wanateseka kwa watu wamekula mbili jana.
Bro, na hii imetusaidia watu wanashindwa kuelewa. Ujue soka sasa hivi lime wale wa kwanza na wa pili na wale wa karibuni Anayeongoza katika viwango vya rank vile ya CAF. Unajua Simba tunaangalia tunachuana na nani, rank ya CAF iko kaskazini. Na kaskazini ndio wenye mpira wao wale CAF.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa sisi tunakwenda kule, sisi tuna maana yetu. Watu zoee na wajue na tujue mpira wao uko vipi na sisi tunacheza vipi. Jambo la heri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna mwalimu wetu Fadlu David Gadola Mwembamba, kuna kitu anachokipata na anachokiona yeye mwenyewe binafsi. Kwa kweli ni jambo la heri. Tuko kaskazini, nchi yenye chimbuko langu mimi jina Moses Musa.
Kule kule kwenyewe kwa Farao.
Ndio chimbuko na ndio kulikotoka amri 10.
Hivi zimetoka kule amri 10 eh?
Zimetoka Masli bro, watakucheka. Watakucheka zile Masli.
Kwa mtazamo wako, dabi tarehe 16 unadhani ibakie tu pale pale, hakuna haja ya mambo ya kuomba sio isogezwe mbele na nini?
Amna kwa timu tulikuwa nayo sisi. Amna, twende tu watu wakaone ile Simba tuko tunaitarajia ndio hii bro. Kwanza mimi bwana nachotaka tu niwaambie hasa mashabiki zangu wa Simba Sports. Shaka tuondoe.
Shaka kabisa.
Timu tunayo ya kupambana na quality ya timu ya aina yoyote. Isipokuwa tu refa asiwe kama ile finali ya kule nani Zanzibar tulienda kucheza na Berkane.
Sio kama mzee wetu ule
Berkane ile akamwe. Ndio hicho tu. Yaani mwamuzi akiwa fair, swala hilo limekwisha.
ndio msichotaka hicho.
Wote wakiwa fair kwa quality tuliokuwa nayo. Hata wenyewe waamuzi najua tumekosa kosa penalty 5 4 hizo tutakuwa tu, hizo lazima tutakuwa tumezipata.
Kwa namna ambavyo Simba Sports inavyoendelea na maandalizi yake. Nimeona jana Mwalimu Fadlu baada ya mchezo wakati anazungumza na Azam TV akaeleza kwamba kama vipi Jeruti afanye kweli atuletee striker mmoja hivi hatari hapa, itakuwa jambo la maana kweli kweli. Wewe unazungumziaje kauli hii?
Kabla hajamaliza tayari. Kabla hajamaliza tayari watakucheka.
Una maana gani kusema hivi? Niambie.
Nimeona jamaa kutoka kule kule kaskazini, mzawa, ana nguvu vitu, ana vitu vyote, ana nguvu yote inayotakiwa, ana ball speed, ana ball food, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball zote bibi, yani zimetimia.
Basi milioni, hebu ngoja kwanza.
Tayari.
Ngoja kwanza. Ina maana tayari Simba ameshusha mshambuliaji mpya?
Tayari mashine ya kweli kweli ina vitu vyote bro. Yani ni mashine kweli kweli, kama siku ndo ataamua tu Fadlu atie yeye. Yani aanze siku bwana leo ngoja nitie striker watatu. Atie Mkwala, atie Soa, afu atie yule ambaye yuko tayari yule.
Hilo jitu hilo.
Bro. Watu wataomba po.
Hiyo ni mali hiyo.
Bro, mali ya maana, mali kweli, na hela imetoka kweli, hela ya maana kweli, jambo lishakwisha. Jambo lishakwisha.
Simba hii imekamilika kila idara hii.
Bro, mo bwana, mo bwana we, bwana mo bwana mo. Mo. Akaamua.
Kapania.
Ubaya ubwela.
Yaani ile alosema kwamba Simba hii nataka ifike mbali, sasa bila shaka mnaiona.
Na yuko tayari Tanzania hapa Mo ujue.
Kashatoka Dubai.
Yuko Tanzania Mo hapa, mambo ya visima nini na nini kwa Singida kule alikotoka.
Singida kule mambo foundation ile wazee macho na nini.
Unajua ile naye anakumbuka alikotoka. Anakumbuka anaendelea. Yupo anafanya jambo la heri, jambo watu wanalolitaka.
Sawa sawa.
Jambo la neema alimaula.
Rudisha kwa jamii.
Ndio inavyotakiwa.
Sawa.
Ukishapata basi na wewe unarudisha kwa jamii. Ndio kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu ndio anayataka mambo kama hayo.
Sawa sawa.
So vyako vyako wewe tu. Hiyo mbaya.
Kisa umepata ndo basi.
Hiyo mbaya, inatakiwa urudishe kwa jamii, maisha yanakuwa yanaendelea bro.
Rejesha kwa jamii.